Makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Safi sana.
Makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Wapi?
Makofi, piga makofi kwa Mama Samia.
Asante.
Peke yetu hatuwezi kuwezesha jamii kwa ujumla. Kwa hiyo huwa tunatoka tunakwenda kutafuta wadau mbalimbali ambao tunaweza kufanya nao kazi katika kuboresha hii huduma. Jumla ya au thamani ya taulo hizi za kike ni milioni 16. Kwa hiyo naomba nitoe shukrani za dhati kabisa kwa Supermate kwa kujitoa kwa namna hii kwa ajili ya kuangalia jamii yetu ya watoto wa kike waweze kufika mashuleni vizuri bila kuwa na sababu za mwezi za kila mara kwa mara.
Tumetembelea katika shule ya Nyerere tukiungana na Air Tanzania. Lengo ni kuwasapoti wadogo zetu ambao mko mashuleni muweze kuhakikisha kwamba mnasoma pasipokuwa na kupata changamoto yoyote ambayo inaweza kukwamisha nyie kutokuhudhuria vipindi vyenu.
Nawafundisha nyinyi wasichana wa darasa la 4, la 5, la 6 mpaka la 7, tuanze kujiwekea ile tendency ya kujali kutumia pedi ambayo ina ubora wa hali ya juu ili kukufanya wewe kama mwanafunzi uwe comfortable, unakuwa unajiamini, unakuwa unasoma bila changamoto yoyote. Na tutaendelea kutembelea shule nyingine tukishirikiana na Air Tanzania, tutashirikiana na watu wengine ili mradi tuwafikie wanafunzi wote na kujaribu kusolve hii changamoto ya hedhi kwa wasichana wa mashuleni.
Ni jambo la kujivunia kwamba sasa utoro shuleni mwiko. Wanafunzi mnanisikia?
Hebu wasichana wote tuseme utoro mwisho.
Ndio.
Asante sana.
Tunajua jinsi gani vijana wetu wamepata shida nyingi ya kukaa nyumbani, wakati mwingine kutoroka wakati wa vipindi kwa ajili tu ya adha wanayoipata wakati wa adha, wakati wa hedhi. Kwa hivyo sasa kuwepo kwa chombo hiki kizuri cha taulo za kike, wanafunzi wa kike hamtakiwi tena kuwa na wasiwasi. Mnatakiwa kumuona tu mwalimu, unapata taulo yako, unaendelea na masomo darasani. Nani kama Supermate?
Hapana.
Makofi mengi kwa Supermate.
Safi sana, piga makofi ya juu yale.
Safi walimu.
Safi.
Tunajua sasa hamtapata tena shida ya wanafunzi wanaotoroka madarasani kwa sababu ya tatizo la hedhi. Lakini ndugu zangu wazazi, kwa upande wa wazazi, nitoe rai kwa wazazi sasa wasiwe na wasiwasi kuona watoto wanatoroka kubaki nyumbani. Wazazi wawe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba moja, wamehakikisha wanafunzi wameenda shuleni kila siku.
Kwa majina naitwa Grace Ibrahim Hezi, anasoma shule ya msingi Nyerere darasa la 7. Tunalishukuru hili shirika la Supermate kwa kutuletea hizi taulo za kike, kwa sababu tulikuwa hatuna uhuru darasani ile nzuri kwa kipindi tupo katika siku zetu za hedhi. Tulikuwa kama natumia kitambaa nimekaa nimechafuka nyuma, kuinuka wavulana wanatuzomea. Kwa hiyo tulikuwa tunaona kama ni ukatili wa kijinsia. Kwa saizi tutasoma vizuri, tutahudhuria darasani vizuri, masomo yetu vizuri.
Naahidi kuwa nimepata taulo hizi nitazitumia vyema, sitokuwa mtoro shuleni tena, nitahudhuria shuleni masomo yangu kama kawaida. Sisi kama wanafunzi watoto wa kike tunatarajia baadaye tuwe marais, tuwe marubani, mawakala wa vitu fulani, yani hivyo.
Kazi hii mliofanya ni kubwa, kwa sababu tunaona changamoto za watoto wa kike wanazopitia, hususan wakati wa masomo. Jambo hilo linapotokea, kwa kweli wanaachwa nyuma, kwa sababu vipindi vinaendelea. Lakini kwa hapa ninajua wataenda sambamba, na ninaamini kabisa kitu ambacho mmekifanya kikubwa ni kuunga mkono juhudi za rais wetu wanazozifanya kwa kutambua umuhimu wa elimu.